20 hivi utakubali kuishi naye?
Iko ya maziwa.
Leo hii kwenye stori za kitaa.
Mamba TV popote ulipo, na hapa ni media yako janja inaitwa B Mamba TV, ni kwa habari zenye kuna wika ndani yake na mtangazaji wako Kevo Mr Content Uziso, na nyuma kamera tupo na Mchina mweusi wanamuita Mr Mavumba, usio bana. Chamu kama hujaweza kusubscribe channel ya B Mamba TV, fanya kusubscribe ndio kupata details zetu kwa uharaka zaidi sana, update zetu, au sio bana. Nipo na mtu wangu hapa wa nguvu sana, muita Kabuyenge bana, almaarufu ya pale, tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye kwa siku ya leo hapa ambao ni morning, au sio bana. Inakuwaje mzee wangu?
Salama.
Salama kabisa. Na kwa tupia tupia vitu vyako hapa, mandazi ni.
Mandazi nakula, mandazi napewa.
Au sio? Na wana hujanunua nini?
Ah, ilipewa tu.
Ulipewa tu, sio? Okay bana, asubuhi ya leo kwako umeamkaje mpaka sasa hivi?
Salama. Lakini ugonjwa tu. Nasikia ule ugonjwa.
Ugonjwa sio? Shida nini ambayo inakusumbua zaidi sana?
Ni maradhi ya roho.
Ya roho sio? Unao uoga unasumbuliwa maradhi ya roho mzee wangu? Unasumbuliwa na maradhi ya roho?
Ah, nilipata tu. Nilikuta tu kupata umia.
Okay.
Na mimi nagonjwa. Naenda kwa hospitali.
Okay.
Mbele nilipa vidonge, nilikula vidonge. Nilipona nilikuwa hapa.
Kabisa.
Nilikuwa hapa kwangu.
Okay, au sio?
Lakini bibi yangu ananikimbia na dote.
Amekimbia au sio?
Eh.
Na hivi ni sababu gani ambayo imekusababisha zaidi sana mke wako ukimbie lakini?
Sijue.
Haujui au sio? Na kwao ni wapi hivyo hujakwenda kwao ukawaambia bana, mimi mke wangu amenikimbia moja mbili tatu? Haujaenda kwao kumuomba mke wako?
Ah, ya, anaolewa.
Ameolewa na mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Umejisikiaje wewe baada ya mke wako kuolewa na mtu mwingine?
Ah, mimi napenda leo haikai kitu ni mwizi. Vitu yangu vyote anaiba, manguo, manini, masamaki.
Sawa.
Mbakia mimi mwenyewe ni sawa.
Au sio? Na alikuwa ameshaanza kuchukua chukua vitu baadhi baadhi nini, na maana nyumba ilikuwa imeshakuwa empty.
Hapa acha nini?
Alikuwa ameshaanza kuiba vitu vyako, sio?
Eh, vitu yangu anaiba.
Okay. Kwa hiyo maana kwa sasa hivi unafikiriaje kuhusu kuoa? Maana unajua mtu mzima kama wewe pashuka bila mke, kwa hiyo unapangaje kuhusu kuoa mwanamke mwingine?
Ah.
Okay.
Iya hiyo kweli.
Kabisa.
Kuoa mwanamke mpaka ujipange wewe mwenyewe.
Okay.
Ujipange. Unatoka mwanamke. Unatoka mwanamke ndani chakula na nguo yake.
Okay.
Eh.
Kwa maana hivi kwa sasa hujajipanga. Kwa hiyo utajipangaje? Utatumia mbinu ipi ili ujipange sasa ili uoe?
Mi kujipanga bato ba
Bamalo o.
Bato ba o woi ba o wona ba o.
Azbi sijui kabisa malo.
Ah, ba bato ba Bulaya.
Babulaya. Ndio wanapaita malo o, sio?
Bada leta franka, bada nipatia franka.
Au sio?
Eh.
Kwa maana wamekuahidi mwezi gani mpaka uoe sasa, watakutumia hela mwezi gani?
Eh. Takapata tu bado tukaa na tunika na bu. Mashita kawia mwezi mwingine ifikie hapa.
Au sio? Hivi una watoto wangapi mpaka sasa hivi hapa?
Mie mtoto wa batatu.
Watatu, au sio? Na mtoto wa kwanza jina lake unalikumbuka?
Mtoto wa kwanza Bwingi Almasi.
Wa pili?
Wa pili simjue jina lake. Kama mwani bali mpatia jina lingine ni vile tu.
Watatu naye?
Watatu na yeye simjue jina lake.
Sasa mtoto wako tuseme mfano kama mtoto wa pili na watatu ni watoto wako, ndio kweli?
Eh.
Sasa watoto wako hujui jina lao?
Basi bazaliwa huko.
Walizaliwa huko, sio?
Alibeba mimba, nimpatia mimba.
Okay.
Alienda kule kule. Ya kuzala aba
akawapatia jina ambazo zipo kule, au sio?
Aba niita nipange majina.
Okay.
Eh. So vule Bwingi wangu.
Okay.
Nimpata jina mpaka chikwe pamoja.
Kabisa.
Ni mzaa pale hapa pale.
Mama yake alienda kwao, anaenda mwenda yeye kwao.
Okay.
Lakini alienda jina la Bwingi.
Au sio? Okay bana, sisi kuna mwanamke fulani ambaye tulimpata, sawa? Ila huyo mwanamke ana miaka 19, ina maana bado mdogo. Amesema kwamba yeye waga anakukubali sana na waga anakupenda. Hivi unaweza ukamjibu nini katika interview hapa ama katika exclusive hii hapa?
Ah, mulete tu.
Okay.
Mulete tu, iko bi yangu, mulete tu aikae tu.
Au sio?
Eh.
Lakini ni mdogo, mke wako alikuwa ni kama mkubwa kubwa. Mke wako alikuwa na miaka mingapi?
Hiyo miaka yake.
Haujui. Ila huyo hapa ni mdogo, kwa unamzidi kama miaka hivi, utakubali kuishi naye?
Iko ya maziwa.
Kuna kila kitu amekamilika.
Ah, basi leta tu.
Kwa maana akiwa ana sura mbaya, akiwa hana shepu, akiwa yani ni mbaya mbaya, lakini ana maziwa utamchukua.
Leta tu, mulete tu.
Au sio?
Wote mulete tu. Wote ni mubaya, ni mzuri.
Ni mlete tu.
Eh, mlete tu.
Lakini umesema, ukumbuke kwamba umesema kwamba hujajipanga. Kwa hiyo nikimleta sasa atakuja kuhangaika hapa huko.
Hatahangaika. Sababu kama iko mnyumba, Nitatuma, nitasema kwa simu, bataleta franga.
Okay. Wanatuma pesa, au sio?
Eh, banatuma pesa.
Au sio? Lakini mwanamke mwenyewe amesema kwamba anahitaji harusi, hahitaji kwamba umuoe tu hapa kutoroshana, anahitaji harusi. Kwa hiyo una uwezo wa kumfanyia harusi ama unaweza kufanya harusi ukaishi naye?
Harusi, mimi huyu mama Bwingi nilifanya harusi, akuika nyumba.
Au sio?
Eh, aenda kwa
Wewe kwanza waga ni wa dini gani?
Katolika.
Katolika. Kwa ulifanya harusi kabisa, ilikuwa ni mwaka gani wa wewe na mama Bwingi?
Ah, ile miaka ishirini kabisa.
Ni zamani sana. Kwa hiyo huyo hapa una uhakika kabisa utatoa mali kabisa, ila kwao wamesema kwamba wanahitaji milioni 20 ili uweze kuishi na mtoto wao. Upo tayari?
Ndio.
Upo tayari au sio?
Nitaomba tu batanipatia franga.
Okay.
Eh, hapa milioni 2 mingi.
20, sio milioni 2, 20 tena ni mingi sana kweli. Una uwezo?
Nina uwezo.
Una uwezo?
Sababu niko na uwezo, niko na familia yangu iko Bulaya.
Au sio?
Eh.
Bana, umoja wa simu wamesema kwamba wanataka kuanzia leo simu hazitotumika tena, ina maana simu zinataka kufungwa. Kwa hiyo wewe unasemaje sasa kuhusiana na swala, wakati umesema kwamba utatumia simu ili uweze kupatia taarifa wa kutumia hela, na wakati simu zinataka kufungwa utapataje hela?
Baadaye batafunga.
Wa kampuni ya simu ndo amesema kwamba simu zinaifungwa kuanzia leo saa 8 zitafungwa.
Sababu ya nini?
Wamefunga tu kwa kuwa mnazitumia vibaya kuombaomba pesa za Marekani. Sasa utatumia njia gani?
Ah, hapana. Hii bongo.
Ni uongo.
Ni uongo kabisa.
Sisi ndo tunaishi nao, wanatuambia kwamba bana, leo saa 8 simu zinafungwa. Utapataje pesa?
Oba hivi.
Okay.
Mwifunge. Wako mtu mmoja yake fulani anataka kuoa, kufanya, afanye ndoa, ni huku familia yake iko huku.
Au si?
Bantumie faranga tu ya kuoa.
Kisha ndo anafunga masimu.
Eh.
Kwa maana wasifunge simu na kabla hujatumiwa pesa.
Eh.
Sasa lakini wamesema kwamba ni lazima
yatume tu, batafunga hii.
Atoe. Hivi huko Marekani ukisema kwamba wakutumie pesa, utakutumia pesa na nani? Wa ndugu yako nani huko?
Eh, mtoto yangu Bwingi iko pale.
Okay.
Mtoto yangu Bokoma iko pale.
Okay.
Eh.
Wapo wengi au sio?
Eh, na bashukuru wangu biko kule.
Okay. Lakini jana tuende kuongea na mtoto wako Bwingi, alisema kwamba wewe baba yake aweze akaruhusu wewe mke wa pili wakati mama yake yupo, ndo amesema.
Bongo. Ya, hata wa kule.
Ya ataoa.
Ah, sasa.
Lakini wewe ni baba yake na hataki uwe na mke mwingine tofauti na mama yake.
Aha.
Okay.
Hii ni lazima nipate mwanamke kuikala naye.
Au sio?
Eh.
Okay, naona kavi una mjengo mkali sana. Nani ambaye alikujengea huu nyumba?
Eh, hii nyumba.
Okay.
Hii nyumba balijenga ni ungine ndugu yake ya Bwingi.
Kabisa.
Eh, balijenga hii nyumba. Sasa ile balitaka hivi, nataka kubomoa hii nyumba bafanye mwenye mzuri.
Wafanye nyumba kubwa kabisa.
Kubwa.
Kwa hiyo utaoa baada ya kujenga nyumba nyingine.
Ah, ah, awe akuji tu. Akuji tu.
Aje tu akae hapo.
Eh.
Hivi kwa siku waga unakula mara ngapi?
Hivi.
Okay.
Usema ukweli, ukweli, ukweli.
Ukweli, ukweli.
Mara moja asubuhi, Na jioni.
Ndo waga unakula au sio? Hivi tukisema mfano kama tukuwekee chapati, wewe unaweza kumaliza kama chapati ngapi?
Chapati hata tatu mwenye mpate chakula tu.
Chapati tatu au sio? Mbona kama vile nilisikia kwamba tetesi kwamba chapati tatu umalizi, unamaliza kama chapati kama 20 hivi, ni kweli?
Sababu nani chapati haina nguvu.
Haina nguvu sana. Kwa hiyo unabupiga tu kama vile unapiga nini?
Kupiga sasa mtu anakuwa mkate kukata tu na meza, kukata na meza.
Hapo tukienda kwa upande wa ugali, mfano kata tartini wanamaliza tartini ngapi hivi?
Ni moja tu.
Okay. Moja tu.
Mbili hata tatu.
Hata nne, hata tatu.
Hata tatu tu.
Tatu tu zinatosha usio? Hivi kwa jinsi mke wako hayupo hivi, nani ambaye anakupikia hapa na kufanyia mazingira ya chakula?
Ni mimi muya tu.
Wewe mmoja usio?
Eh.
Hivi ni chakula gani ambacho kwa kinakusumbua zaidi sana kupika?
Sisumbua na kwa tu mboga akikupika napigaga mafuta niko nayo.
Au sio?
Eh.
Lakini kuna jamaa fulani ambaye alishaikula hapa kwako akatuambia kwamba bana wewe unawekaga chumvi nyingi sana kwenye mboga. Waga ni kweli?
Bongo.
Ama ndio umeshazoea?
Bongo.
Ni uongo au sio?
Kidogo tu. Naweka kidogo tu.
Kidogo. Okay. Hivi tukisema kwa upande wa nyama, nyama waga kwanza wanapikaje pikaje hivi kwanza ili iwe sawa kabisa smart kwa ajili
Iye tachoma.
Unachomaga usi?
Nachomaga tu.
Kwa nini upikagi sasa? Unaweza karibu. Hivi tuseme mfano kwa wali, ushai kutoka mke wako aende, ushai kupika wali hapo kwako?
Wali nilikula kweli. Ingine nani ile bakia mnyumba, mchele iko mnyumba, nipika sehemu ingine ile bakia.
Okay. Nyingine ibakia usio? Hivi mfano kwa wali, unaga unatumia tekniki gani ili kupika wali na ikae vizuri iive kabisa uile?
Si moto.
Moto?
Moto kama na moto iko mingi itaiva mbio.
Kwa hiyo unatumiaje, unafanyaje kwanza ili upike wali? Unatia nini, unatia nini afu unatia nini?
Mafuta tu.
Mafuta, nini na nini?
Mafuta tu.
Afu nilisikia kwamba wali waga unapikia kwenye ndoo, hivi ni kweli?
Ndoo.
Yeah.
Hiyo niko na chungu.
Kuna maana
na masani yote iko pale.
Au sio? Kuna maana waga sufuria ambayo waga unaipikia waga sio ndoo.
Hii bana sio ni bongo.
Ni uongo sio? Okay, bana Kabuyenge amekwambia bana kwamba yeye anataka kuoa na bana kuna pisi fulani ambayo imeweza kumkubali na miaka 19 amefahamu kwamba amesema kwamba atapita nayo hivyo hivyo sio, ila anasubiri kwanza wamtumie pesa Marekani. Bana unakula nini hapo?
Ugali na wali.
Hii ndio ambayo unakula hapo, hiyo ambayo umeingiza kinywani? Nataka maandazi au sio? Hivi mpaka maandazi yakamilike kuitwa maandazi waga yanafanyiwa nini mpaka yakamilike? Haujui.
Yujua kama wanapika banatia nini?
Sasa mimi nakwambia hapa sio andazi.
Nini?
Hii hapa wanaita ugali.
Bongo.
Kwa Kifaransa hii hapa.
Bongo.
Hebu waonesha kwanza watazamaji kule. Waoneshe kwanza. Waoneshe. Okay bana, kama jinsi unavyoona hii hapa ni ugali, ila yeye anasema kwamba ni maandazi, mimi nakataa. Hii bana, hii hapa inaitwa ugali, tena wanaita ugali wa farini. Ya, Unakula ugali ulikuwa tu hujajua.
Ugali.
Okay, kama jinsi unavyoona bana, huu hapa ni ugali, haya hapa, hii hapa ndo mboga. Kwa hiyo hapo unakula ugali na mboga.